E bwana picha linaanza tukimwona dada mmoja anaitwa Esther, lakini yeye aliamua kubadili jina lake na kujiita Extra, na hii ni kutokana na kazi anazozifanya. Kiufupi huyu dada ni kahaba na anajiuza katika jengo hili ili aweze kupata pesa kujikimu. Lakini hakuna mwanamke aliyezaliwa kuwa kahaba. Nini kilichomkuta Esther? Karibu katika recap ya leo. Katika eneo lake la kazi alikuwa akijisifu tu kwamba hakika mimi ni mrembo, Mungu kaniumba, nimeumbika, yani kila kona kanipatia. Lakini wakati anaendelea kujiandaa, ghafla akakumbuka tukio ambalo liliwahi kutokea miaka mingi iliyopita pindi alipokuwa mdogo sana. Esther aliishi katika familia ya kimaskini sana, alafu baba na mama kila siku ilikuwa ni ugomvi tu. Na iko siku mama yake akasema kwamba anaondoka nyumbani. Kivipi aendelee kuishi na mwanaume ambaye hana pesa? Hivyo mama aliondoka nyumbani akamwacha mume wake akiwa na madeni hatari, alafu akamtelekezea watoto pia. Sasa ugomvi wote huu Esther alikuwa anausikia kipindi hicho akiwa bado mdogo kweli. Sasa baada ya mama kuondoka pale nyumbani, babake alibaki na madeni. Alikuwa anadaiwa sana na jamaa mmoja anaitwa Mr. Jega. Kwa kila wakati Mr. Jega anapokuja pale nyumbani, basi baba alikuwa anajificha ili kukwepa lile deni, alafu baadaye mtoto wake ndo anaenda kumtoa kwenye mapipa. Sasa ilibidi baba akae na mtoto wake Esther ili wazungumze kuhusiana na mustakabali wao. Baba akasema kwamba maisha yake ni magumu sana na ni bora hata afe kuliko kuendelea kuishi maisha kipuzi kama haya. Hebu tazama, hatuna chakula wala pesa, yaani kila wakati mnashindia uji tu. Lakini wakati mazungumzo yanaendelea, ghafla Mr. Jega yule anayemdai akawa amerudi tena pale ndani. Leo baba hakuweza kujificha, maskini ya Mungu. Kisha Mr. Jega akasema, Mr. Donald, nataka pesa yangu leo, sitaki maneno bwana. We mzee, huna huruma? We unaona kabisa maisha gani tunaoishi hapa, halafu bado unakuja kumdai baba pesa. Atatoa wapi? Ikipatikana utalipwa tu. Mr. Jega alicheka sana, na hapo ndipo alipoamua kumchukua Esther kama malipo ya deni lake. Kisha akampeleka katika danguro na kumkabidhisha kwa mama mmoja hivi anayewalea hapa. Huyu mama bwana anaitwa Mama D. Mr. Jega akamwambia Mama D kwamba nimemleta huyu binti afanye kazi katika eneo hili kwa sababu babake ninamdai, hivyo atafanya kazi mpaka pale atakapomaliza deni la babake ndo ataondoka. Basi bwana, tokea hiyo siku bidada akatumbukia katika kazi ya ukahaba akiwa bado mdogo sana. Sasa tukiachana na Extra, tukirudi upande wa pili, huku tunakutana na mjomba mmoja. Huyu anaitwa Shian akiwa na rafiki yake bwana. Hawa jamaa kazi yao mjini ilikuwa ni kutrade mtandaoni, walikuwa wanacheza Bitcoin, na leo inaonekana kwamba sarafu ya mtandaoni ilikuwa imepanda sana thamani, hivyo walikuwa wanatarajia kupata faida kubwa kweli. Shian hakuamini baada ya kuona kwamba pesa imepanda mpaka dola 70,000. Hii ni kama shilingi milioni 200 vya Kitanzania. Mwamba alifurahi sana na hakuamini ili jambo kama lingewezekana kutokea. Sasa toka hiyo siku wakawa ni matajiri wakubwa sana hapo Nigeria. Unaambiwa baada ya kutajirika, usiku ulipofika walienda kula bata katika kasino fulani pale mjini, na huko ndiko ambako anafanya kazi Esther. Sasa ajabu ni kwamba Shian baada tu ya kumuona Esther alitokea kumpenda sana, yani Esther ni mrembo lakini anajiuza. Basi bwana, kila wakati jicho la Shian lilikuwa likimtazama tu Esther, asiamini kwa urembo kama huu, kwa nini Esther anajiuza? Basi bwana, pati lilihamia nyumbani, alafu huko sasa Shian akawa amekutana na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Ella. Wakaelewana, kisha moja kwa moja mpaka chumbani. Baada tu ya kufika chumbani, Ella akataka kumhudumia Shian, lakini Shian alikataa katu katu. Ella akaona he, huyu mwanaume vipi, isiwe tabu, na akaamua kuondoka. Huko nje Ella akaamua kumuumbua Shian kwamba ni shoga, kwa nini hajamgusa hata kidogo? Rafiki yake Shian alishangaa sana baada ya kusikia hivyo. Anyway, baadaye wakiwa nyumbani, rafiki yake akaona labda alichokisema yule binti Ella kilikuwa na ukweli ndani yake. Sasa mwamba akaanza kuwa na wasiwasi na jamaa yake. Kwa nini kwanza yeye mwanaume alafu anavaa nguo ya pinki? Alafu kwa nini hajamgusa Ella? Sasa Shian ilibidi tu amwambie ukweli rafiki yake kwamba yeye hajawahi shiriki tendo toka azaliwe, lakini anataka hiyo siku anashiriki tendo basi iwe na mwanamke ambaye amempenda na sio tu mwanamke wa ajabu ajabu ambaye amekutana naye mtaani. Sasa rafiki yake akauliza, inamaanisha kwamba hiyo ndio sababu iliyokufanya usimguse Ella, au labda kuna mwanamke tayari ulishampenda? Shian hakusema jambo lolote na akabaki anatabasamu tu. Hii inamaanisha kwamba kuna mwanamke tayari alishampenda, na sisi tunafahamu kwamba Shian jicho lake lilitoka kwa bidada Esther. Basi bwana, siku iliyofuata Shian alimshawishi rafiki yake warudi tena katika ile kasino ili tu akamwone Esther. Basi wakaenda mpaka katika ile kasino. Wakati mishemishe zinaendelea, ghafla akawa amepamiana na Esther, na kwa bahati mbaya alimwagia kinywaji. Sasa bidada akawa anamfutafuta pale, lakini Shian alijikuta amemshika mkono Esther. Esther akasema, tafadhali naomba uachie mkono wangu. Lakini ghafla mwamba tu akajikuta anasema, nimekupenda Esther. Unasemaje? Nasema nakupenda.
Esther akamkata jicho na kuondoka, kwani yeye yuko kibiashara zaidi. Baadaye Shiana akamvizia tena alipokuwa anaondoka kazini, akamsimamisha akamwambia, Esther tafadhali, nataka nizungumze na wewe. Babu we, unataka kuzungumza na mimi? We kijana una hadhi ya kuzungumza na mimi kweli? Mteja wake akaropoka, una 500,000 ya kumlipa huyu dada au shobo tu? Kwa dharau Shiana akasema, nitakulipa 1.5 milioni kwa kukushika mkono tu, halafu 1.5 milioni nyingine kama utakubali kuzungumza na mimi. Miagizwa na mganga kuja kunitoa kafara sio? Hebu naomba unipishe hapa, 3 milioni unaitoa wapi? Kisha akaondoka. Sasa walivyorudi nyumbani, rafiki yake akawa na shangaa tu, yaani watu wanamnunua yule binti halafu eti wewe unataka kuishi naye? Hivi unafikiri hili jambo linawezekana kweli? Yule ni kahaba tu. Shiana alikasirika sana, kisha akamwambia usirudie tena kumwita yule mwanamke kahaba, na kama ukirudia tutakosana kabisa. Shiana akasema kwamba hakuna mwanamke aliyezaliwa kahaba na usijaji maisha ya mtu usemjua, kwani hujui anapitia mangapi. Anyway, iko siku Shiana alienda tena kuburudika, lakini yule mwanamke akawa anashikwa shikwa. Sasa jamaa akawa anakasirika kweli, wivu ukawa unamjaa, na mwisho wa siku akatoka kwa hasira. Kisha akamuuliza rafiki yake, kwa nini wamshikeshike Esther mbele yangu? Jamaa akamwambia kwamba ile ndo biashara yake bwana, hivyo usikasirike, lakini kama uko serious naye basi usione wasiwasi, nitazungumza na bosi wake na atakuja nyumbani muonane ili muweze kuzungumza zaidi. Basi bwana, baada ya Mama D kupatiwa ofa na rafiki yake Shian, akawa amempatia taarifa Esther kwamba kuna bonge la tajiri limepatikana na pesa hatari hatari, hivyo ajiandae na kwenda kuonana naye. Unaambiwa uko nyumbani makalio ya Shian ya kutulia kabisa. Kila wakati alikuwa na wasiwasi na kujiuliza atakuja kumwambia nini Esther pindi atakapokuja. Sasa Esther akiwa njiani akapiga simu kwamba anakuja na muda si mrefu atakuwa hapa. Hello boys. Esther akafika bwana, lakini anashangaa kumkuta Shian katika hii nyumba. Shian akamkaribisha bidada. Esther kutaka mambo mengi, akauliza chumba kiko wapi ili tumalizane mimi niondoke. Basi bwana, Shian akamwambia kwamba usiwe na haraka namna hiyo, kwani na mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe, hivyo naomba utulie, kwani nimelipia siku nzima. Hata hivyo Esther akaanza kujibibisha pale, anampetipeti Shian akiamini kwamba hicho ndicho alichoitiwa hapa, lakini kumbe Shian alikuwa amemuita kwa jambo lingine kabisa, hivyo akaamua kumtuliza wenge. Kwa umelipa mamilioni ya pesa tupige story tu sio? Jamaa akamwambia naomba utulie na nitakuuliza maswali, naomba unijibu. Akatumia muda huo huo kumfahamu vizuri zaidi Esther, kisha akamuuliza jina lako ni Extra ama? Extra akasema jina langu mimi naitwa Esther, lakini nilibadilisha jina na nikajiita Extra kutokana na kazi ninayoifanya, kwa sababu Esther limekaa kimama mchungaji hivi. Basi bwana alimuuliza maswali mengi sana ambayo alikuwa anatamani kuyafahamu, alafu Shian akalala. Sasa asubuhi ilipofika, wakati Esther anataka kuondoka, akawa amekutana na Shian pamoja na rafiki yake. Esther akaanza kumsifu mwamba kwamba anajiweza na yuko vizuri sana kwa bedi, hakika amemchosha sana usiku uliopita. Sasa Shian akashangaa kwa nini Esther anasema uongo, kwani kilichofanyika ndani ilikuwa ni story tu. Hata hivyo hakutaka mambo mengi zaidi, akachukua begi lake na kuondoka. Baada ya Esther kuondoka, Shian akakaa na rafiki yake na akamwambia kwamba hivi unafahamu kwamba mimi sijafanya jambo lolote lile na Esther? Unasema? Yeah, hatujafanya chochote. Hata hivyo kiukweli mimi nimetokea kumpenda sana Esther, na kama itawezekana naomba unisaidie niwe naye na nitafanya jambo lolote lile kwa ajili yake. Basi bwana, siku iliyofuata Esther alirudi nyumbani kwao, na huku ndiko aliko babake. Lakini baba alikuwa ni mgonjwa sana, maskini ya Mungu, na hakuwa na msaada wowote, bali msaada mkubwa ulitoka kwa mtoto wake Esther. Alafu baba alifahamu kabisa kwamba hivi sasa mtoto wake anajiuza ili apate pesa, lakini hakukuwa na namna yoyote kutokana na ugumu wa maisha. Basi mtoto akiwa anampatia moyo babake kwamba kila kitu kitakaa sawa, Mama D akawa amempigia simu Esther. Sasa wakati Esther anatoka kupokea simu ya Mama D, anaporudi ndani anakuta babake amefariki. Do, ilimuuma sana unaambiwa. Basi bwana, taratibu za mazishi zilifanyika, na baada ya mazishi akawa tu analiwazwa na rafiki yake anaitwa Lisa. Lakini wakati wanazungumza, Mama D akawa amefika pale na kumwambia Esther kwamba akaonane na mteja ambaye anamsubiri hivi sasa. Esther akamwambia Mama D, mimi nimefiwa na niko katika maombolezo, hivyo sidhani kama nitaenda sehemu yoyote ile. Lakini Mama D akamwambia nenda haraka iwezekanavyo, na ukikataa basi utapata adhabu kali mno. Du. Wakati anaendelea kuwaza nini afanye, ghafla Shian sasa akawa amefika, akamwambia kwamba hakuna sehemu yoyote ile utaenda. Kama ni mteja basi mimi nitakulipia, kisha nitakupeleka sehemu yenye usalama ili uendelee kuomboleza kifo cha babako kwa wiki nzima.
Basi bwana, kama alivyomwahidi, alimchukua moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Huko alikaa kwa amani, alihudumiwa kila kitu yani, akamwandalia chakula kizuri, akamlisha na mambo yote yalionekana kwenda sawa. Esther alishangaa sana, huyu kijana kwa nini ana roho nzuri namna hii na hajanigusa hata mara moja? Basi kulivyokucha, Esther akampeleka Shian nyumbani alikokuwa anaishi. Huko walikaa wakapiga stori mbili tatu, mara ghafla anakuja kidume mmoja vio kuitwa Timothy. Timothy huyu ni kakake Esther. Leo alikuwa amekuja kumlalamikia dadake kwa sababu anahisi kwamba ameidhalilisha sana familia kuingia katika biashara ya ukahaba. Hata hivyo, Shian alisimama kidete kumtetea Esther na baada ya malumbano ya hapa na pale wakaamua kurejea nyumbani bwana. Sasa wakati umefika tu nyumbani, unaambiwa Shian alikuwa ameandaa zawadi kwa ajili ya Esther. Basi akampatia zawadi zile. Esther alifurahi sana baada ya kupatiwa zawadi hizi. Zawadi hazikuishia hapo, moja kwa moja mpaka chumbani akakuta zawadi kibao pia na mapambo mengi kwa ajili yake. Esther akakiri kuwa hakunaga mtu aliyewahi kumpatia zawadi namna hii. Jamaa akafurahi sana kwa kuwa yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kumfurahisha Esther. Esther akiwa kapumzika, ghafla simu inaita. Kuangalia ni Mr. Jega. Kisha Mr. Jega akauliza, ni wapi uliko? Na kuhitaji ofisini mara moja. Esther akamwambia kuwa yuko kwa mteja aliyemlipia wiki nzima. Lakini Mr. Jega alikasirika sana na kusema kwamba hataki kumuona Esther na huyo kijana tena, na afanye kuja mapema kwani kuna wateja wanamsubiri. Hivi unafahamu kama babangu kafariki? Ndiyo nafahamu, na ukileta dharau nitamuua kaka yako pia. Kusikia hivyo Esther akawa mpole maskini ya Mungu na akakubali kwenda kwa Mr. Jega. Wakati yuko katika harakati za kuondoka akakutana na Shian. Shian akamuuliza, unaenda wapi wakati nimekulipia wiki nzima? Esther akasema kuwa nimependa sana jinsi ulivyonisaidia, lakini mimi na wewe ni vitu viwili tofauti kabisa, hivyo na kuomba uniache tu niondoke. Kisha akaondoka kwa hasira, ijapokuwa alikuwa anaumia sana moyoni kuondoka hapa. Basi bwana, walibaki wanashangaa tu kwa nini Esther ameamua kuondoka haraka namna hii. Sasa wakati jamaa amepumzika chumbani kwake, ndo akawa ameona ile dari ambayo alikuwa ameandika kila kitu Esther. Ndani yake kulikuwa kuna historia nzima ya Esther baada ya kupelekwa katika jumba la Mama D. Dari hii ilieleza ni jinsi gani Esther alivyofika pale, kazi alizokuwa anafanya na siku ya kwanza anaanza kazi ilikuwaje. Katika dari kumeandikwa ile siku ya kwanza Mama D alimuondoa wasiwasi na kumwambia kwamba wote aliokutana nao hapa walikuwa kama yeye, hivyo asiogope na ataweza tu. Basi bwana, kuanzia siku hiyo Esther akawa kahaba sasa. Sasa Shiana akaanza kupanga mipango kwa ajili ya kwenda kumsaidia Esther, na hii ni baada ya kujua ukweli wote kwamba Esther anateseka sana pale katika lile jumba la Mama D. Basi Shiana akiwa na rafiki yake walifika mpaka katika eneo hilo, lakini hakumkuta Esther. Hivyo baada ya kumkosa Esther akaamua kumtafuta rafiki yake Esther ambaye sasa anaitwa Lisa. Mara kwanza Lisa alikataa kusema ukweli, lakini akaambiwa kwamba Esther yuko katika matatizo makubwa sana na inapaswa wamsaidie. Basi bwana alikubali kuelezea na akasema kwamba katika jumba hili wao wamefanywa kama wanyama, hakika wanauzwa, wanateseka, yani kiufupi maisha yao yalikuwa ni magumu sana. Wakati Lisa anazungumza haya, Shiana alikuwa akimrekodi tu. Wakati mazungumzo bado yanaendelea, ghafla Esther anakuja akiwa na Mr. Jega. Baada tu ya wao kumuona, ilibidi wamfuate Esther na wakamwambia kwamba inapaswa waondoke pamoja, lakini Esther alikataa, kwani kufanya hivyo kungehatarisha maisha ya kaka yake. Jega pia alikuwa mbishi sana kumwacha Esther aondoke, lakini baada ya marumbano ya muda mfupi, mjomba akachukua chupa akapasua chini. Kumbe Mr. Jega ni mwoga hatari hatari. Mbio mbio akiwa ameshika kofia juu juu huku akiacha kipara kikipigwa upepo. Kisha wakamchukua Esther na kuondoka naye. Walivyofika nyumbani, Esther akasema kwamba mimi nilikuwa nafanya hivi tu ili nimlinde brother yangu, lakini sikutaka nikusaliti hata mara moja Shian. Wakiwa hapo, rafiki yake Shian akasema kwamba hili jambo tulishalirusha katika mitandao ya kijamii na limeenda viral sana. Hii inamaanisha kwamba muda si mrefu huyu Mr. Jega atakamatwa tu na biashara yake yote itaharibika. Sasa baadaye Shian akawa amempigia simu kijana wa Mr. Jega na akaamua kubadili sauti, sauti ikafanana kabisa na ya bosi Jega. Hivyo yule kijana akaanza kuropoka tu kwamba usiwe na wasiwasi bosi, hili jambo tutalimaliza mapema tu, na yule kijana Shian ambaye amemfanya Esther aote mapembe naye pia tutammaliza. Kumbe walikuwa wanamrekodi bwana, hivyo wakachukua ile sauti wakaituma moja kwa moja katika kituo cha polisi. Baada ya polisi kupata uthibitisho, siku iliyofuata unaambiwa chimbo la madada Paul lilivamiwa. Vagaranti ilikuwa ni kubwa sana hapa. Mama D pamoja na Mr. Jega wote walikamatwa, hivyo wao wataenda kwenye debe bwana.
Basi kuanzia hapo wawili hao waliishi maisha ya furaha. Hakika kila kitu kilionekana kwenda vizuri, hata wakaanza kumkera single boy wetu bwana. Penzi lilifana unaambiwa. Basi bwana, leo Esther aliamua kurudi katika lile jumba lililoharibu maisha yake. Akawa anamshukuru tu Shan huku akilitazama, kwa kuwa sasa yeye yuko huru na amempata mwanaume aliyebadili maisha yake bila kujali mambo aliyopitia huko nyuma. Huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu. Katika maisha usipende kumjaji mtu bila kujua mapito anayopitia. Hakuna mwanamke anayetamani kujiuza bwana.